Hayo ndio maendeleo.
KETRACO ni kampuni imejaribu kuweka mkataba wa maendeleo na ikatuahidi kuwa tutalipwa damages zote za nyumba, za miti na za njia. Inagharimu zaidi ya miaka 6 kwa sababu hiki kitendo kimeanza 2019. Mpaka saa hii hatujapata msemo wa mazao kwa sababu wameweka mikutano mingi, lakini kila mkutano ni kudanganyana. Kufikia saa hii hata mimi nikiongea mnaona natatizika hapa, ni mgonjwa na matatizo. Nyumba yangu ni kama inapiga bye bye, inaenda kuanguka. Sasa tunatisho sana, tunataka msaada, watulipe ama watupatie ruhusa tuendelee na kujenga, na wengine tayari wameanza kujenga saa hii, kwa sababu tumeangalia agreement zao ni za uongo. Kwa hivyo tumeamua tunawapa 2 weeks only. 2 weeks ikiisha na hawajachukua mutual action, sisi tutachukua lawful measure, tutaenda kotini.
KETRACO ilipokuja 2019 ilituambia vizuri sana, lakini kufikia sasa mambo yameharibika, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najaribu kujenga nyumba yangu, nikaambiwa hiyo nyumba nisiendeleze, na hiyo nyumba sasa nikaisimamisha. Jamii yangu pia nayo inateseka, siwezi kuendeleza. Lakini mimi kufikia sasa naambia watu wa KETRACO watulipe pesa zetu, la sivyo sisi tuendelee kujenga, na watakapokuja wasitulipe zile pesa ambazo waliziandika, kwa sababu sisi kuna mambo mapya ambayo sasa tutayatengeneza, kwa sababu wamekaa muda mrefu na sisi hatukubaliani na hayo kabisa. Sisi tumeteseka, ardhi ni zetu, nyumba ni zetu, mashamba ni yetu, lakini tukaambiwa kwamba tusiyatumie. Kwa hivyo mimi ningeonelea kwanza kufikia sasa waweze kutulipa damages za kuanzia hapo 2019 mpaka sasa, ili zaidi ya hapo waje wafanye tena valuation, na wakitoka hapo watulipe kwa muda unaofaa na tuangalie mambo mengine.